Basi sawa.
Aha, bwana.
Kama dakika 10 tu utakuwa umeshafika tu hapa.
Sawa. Bwana samahani kidogo nilikuwa na shida na wewe tena.
Basi ngoja kama dakika 10 tu utakuwa ushafika, mimi nitakupokea stendi. Poa poa. Ah, poa. Sasa hizi bwana Mzalamu.
Ah, salama vipi hali?
Kama kaida mambo yanaendaje bwana?
Ah, namshukuru Mungu bwana.
Naona kama kawaida bwana.
Nashukuru.
Ndio.
Sasa bwana ndugu yangu, mimi bwana shida yangu hasa kubwa.
Ndio bwana. Ulikuwa kwenye nyumbani?
Nilikuwa natembea tembea tusema bahati nzuri nimekutana na wewe.
Ah, okay.
Bwana mimi shida yangu kubwa bwana ndugu yangu, nilikuwa nataka simu yako kidogo kama ina credit.
Ndio. Ah, salio.
Salio kama ina salio. Mbona kidogo kuna watu nataka naongea nao masuala ya shamba, kwa maana nimechanganyikiwa huko shamba huko.
Imekuwaje tena?
Nasikia bwana huko shamba langu, yaani watu wanachezea chezea, watu wanachukua chukua miogo. Kwa nataka niongee nao kidogo tu. Samahani lakini kama sio kidogo ina salio.
Ah, hamna shida. Ah, kwa sababu unajua mambo ya huko tena kidogo inakuwa ni changamoto, afu mwenyewe haukiwa sehemu yoyote ukiwa haupo.
Ni kweli.
Mambo hayo yanaenda tofauti.
Mambo ya kweli kabisa.
Basi maana kwa mtu kuna mgeni wangu pia nataka nikampokea hapa.
Ah, kidogo tu.
Basi haina shida.
Wewe naye.
Kama ni kidogo haina shida.
Kidogo tu.
Ndio bwana.
Kidogo tu.
Ah, bwana shamba huko siku kwa.
Namba zake nazo zimenitoka kidogo lakini aniwezikumbuka.
Sasa.
Mambo yenyewe bwana haya.
Mkeo ni?
Namba zake bwana zilinitoka kidogo lakini nimezikumbuka hayo.
Ah, mkeo nini huyo?
Ah, mkeo wapi bwana, mimi masuala ya shamba bwana.
Eh.
Good night. Halo, vipi uko? Masalima. Sasa mimi bwana nataka nijue kuhusu hilo shamba langu kwanza uko vipi kwa utaratibu. Nasikia bwana miogo bwana huko watu wanaingilia huko. Bwana Salala huyo. Kwani bwana Salala anafanya kazi gani? Mimi mwachie hilo shamba hilo aliangalie vizuri hiyo miogo basi. Ah, kidogo sasa ninaambia vizuri. Basi sawa. Sasa na kilicho kingine nasikia mara kuna masuala ya ndoeka sijui masuala hizo ngoma hizo paka lini tena? Yule nani tena ule naye? Yule Salima kwa anatoka. Bwana kona kosa wondo jamani. Jamani kwa kweli natamani kama ningekuwepo. Kwa hiyo hayo maswala yanakuwaje? Yanafanyika kwa hiyo bwana Madebe ndio alikuwa anamtaka sasa kwa sababu yeye akianza kupiga goma lake hilo analipiga kweli kweli yani. Sasa mimi bwana katika maswala hayo maswala ya nini ya hizo ngoma hizo umeona? Mimi natamani sana ningekuwepo, lakini sasa huku mambo amenibana huku mjini, si unajua tena. Lakini mimi naomba Mungu, naomba Mungu kidogo anijalie haya mambo kidogo yaende sawa.
Za muda basi. Muda basi, muda.
Naamini kwa sababu mimi mchukue ni Madebe nyinyi, kwa sababu yule Madebe kaanza kulipiga goma, analipiga haswa. Analipiga kweli kweli ninavyokuambia.
Sasa Mzalamu iko ndio chini ya simu yangu lakini
Nakwambiaje? Yaani yule mzee wewe bwana Madebe wewe.
mimi nakuheshimu lakini kiongozi.
Unaona kuna message imeingia sijui mambo gani tena. Unaona salio limeisha. Vipi tena?
Ah ah, mimi mambo mimi sitaki.
Wewe mbona kijana uko na roho mbaya wewe?
Roho mbaya gani bwana? Wewe umeniambiaje hapa?
Acha roho mbaya mtoto mdogo kama wewe bwana.
Wewe umeniambiaje wewe hapo? Umeniambiaje hapa Mzalamu?
Ndio maana wewe Dr. Bingwa kweli yani hauna akili.
Wewe Mzalamu umeniambiaje mimi hapo? Umeniambia unaongea na kidogo tu mambo ya shamba huko.
Sasa mimi nimeongea maneno mengi.
Sasa mambo ya ngoma yanahusiana nini na mambo ya shambani?
Kwani mimi nitakwambia naongea nini? Wewe ni mtoto mdogo na kuona dharau kama hivyo, acha roho hiyo wewe. Unaifanya dokta ndio maana kule Muhimbili umefukuzwa kwa roho mbaya yako wewe. Mtoto mdogo una roho mbaya kama nini wewe?
Haki ya Mungu, nyewe Wazalamu nyinyi.
Ah.
Haki mimi siozeshi Mzalamu.
Nimeongea kidogo tu.
Nakwambiaje? Mimi siozeshi.
Nenda bwana, unaweza kunichanganya bwana wewe. Mimi nimeongea kidogo tu.
Kwa hiyo kwa hapo ndio umeongea kidogo tu hapo.
Unaweza kulalamika lalamika. Mimi nimeongea kidogo tu hapo.
Kidogo tu masaa yote haya.
Kwani mimi nimeongea nini? Acha roho mbaya wewe.
Na sala yangu umemaliza. Ah, mimi siozeshi Wazalamu hapa. Haki ya Mungu. Ah ah.